Kipindi ambacho wanadamu wanasikiliza chochote wataletewa. Timotheo wa pili 4:2. Haraka, sijaanza mafundisho. Mimi naweka mazingira sawa. Soma hiyo kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:2.
Tunaishi kipindi hata serikali haina imani na kanisa tena. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli wa kiroho ambao umejaa duniani. Si unigezie hii niangalie angalau sauti isije ikae. Na kesho tunaleta box speaker zingine 5. Mjipange hii town. Twende.
Inasema watu wapate ujumbe kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Inasemaje? Ngoja, hizi ni ngapi?
Hizi ni nne.
Kesho tunaleta 5. Sasa soma.
Inasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Rudia tena. Mimi nimekwambia usome Timotheo wa pili 4:2.
4:2.
Timotheo wa kwanza 4:1, hapo tumetoka.
Lihubirini neno, uwe tayari wakufahao na wakati usiokufaa.
Lihubirini neno. Wakati tuhubiri aje?
Karipia, kemea
Tunakaripia. Jambo la pili tutakemea.
na kuonya
Jambo la tatu tutaonya.
na kwa uvumilivu wote na mafundisho yote.
Na nini? Hapana, na hadithi zetu. Tuonye kwa hadithi.
Mafundisho.
Tuonye watu na nini?
Mafundisho.
Kwa nini tuwafundishe mafundisho ya Biblia? Sikia.
Inaendelea kusema, maana utakuja wakati
Twende. Sikiliza, hao ni mitume wa zamani. Wanasemaje? Wanasema utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
watu watakataa mafundisho ya uzima ya hii Biblia. Twende.
ila kwa kufuata nia zao wenyewe.
Kamata hiyo point. Kamata hiyo point. Biblia inasema ila kwa kufuata nia zao. Nia, mawazo, mawazo. Watu watafuata mawazo yao wenyewe. Endelea.
Inasema watajipatia walimu makundi makundi, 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 kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Twende. Rudia. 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 Kwa nini? Unaona matatizo ya dunia kipindi cha mwisho, watu watakuwa na masikio ya kutafuta tafuta.
Tafuta tafuta.
Kiona kama mkutano kamewekwa wanajazana. Unaona matatizo? Maana watu watakuwa na masikio ya utafiti. Kwa nini? Twende.
Nao watajiepusha wasiyasikie yaliyo kweli,
Biblia inasema kipindi cha mwisho watu watajiepusha wasisikie Malisa.
yaliyo kweli, na kugeukia hadithi za uongo.
Paukwa pakawa sahani ya mchele, ndio hizo watu watakubaliana nazo badala ya kukubali Biblia. Watu wataingia katika mafundisho ya wanadamu, watu wataingia katika mafundisho ya mawazo ya watu, watatoka katika mpango wa Biblia. Ndio unaona kipindi cha mwisho ni hatari katika masuala ya imani. Ndio unaona hata mitume walipouliza waliambiwa nini? Mathayo 24:3. Sikiliza hiyo, tunajenga hoja
24:3.
na hatujaanza.
Warm up.
Hii inaitwa warm up. Hii kiwanja inachacha Biblia. Tujaanza mzee. Kitambo tuanze hapa. Hapa utaandika maandiko zaidi ya 1000. Mimi ninaanza. Hapa ni Biblia. Hapa si mawazo ya watu. Paukwa pakawa sahani ya mchele, peleka kwa taarifa za habari. Hapa ni Biblia. Na shetani anajua watu hawatasoma Biblia. Ndio naona atainua walimu makundi makundi. Kikundi hii, kikundi hii, kikundi hii na kikundi hii, hata asielewani. Na ninaanza sasa. Soma Biblia.
Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Twende. Siku moja Yesu ameketi katika mlima wa Mizeituni.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha na wakasema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Hao ni watu wa kanisa. Sikia vile wanauliza Yesu. Nini? Nayo ayo nayo
Nayo ni dalili ya kuja kwako. Inasema tuambie mambo haya yatakuwa lini?
nayo
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na nani wanaishi mwisho wa dunia? Si ni sisi?
Kabisa,
Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanauliza Yesu dalili za kuja kwake na dalili za mwisho wa dunia.
wa dunia.
Sikia vile Yesu alianza mstari wa 4.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye.
Sikia. Yesu akawaambia nini? Rudia. Rudia.
Angalieni mtu asiwadanganye.
Nini? Rudia.
Angalieni mtu asiwadanganye.
Nini? Kumbe kipindi cha mwisho kutakuwa na madanganyo katika masuala ya kiroho, kutakuwa na madanganyo.
Madanganyo mengi.
Chunga sigongwe na trela na dandia kwa mbele. Sikiliza, kutakuwa na madanganyo katika masuala ya kiroho. Usiwe mtu wa haraka kuamini watu. Tunafaa kupima Biblia inasemaje. Tunafaa kupima maneno yao. Nasikia hiyo?
Kabisa.
Na ndio tunataka kuanza kupima. Sasa utaokoka aje? Na Yesu amesema
Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
bali kwamba kwa nini wame. Kwa hiyo tunafaa tuingie tukubaliane nazo ama tujaribu kwanza?
Kujaribu kwanza.
Naona matatizo ya dunia. Tunafaa kujaribu.
Naam.
Tunajaribu nini?
Roho na imani yao.
Tunajaribu midomo yao inatoa mafundisho gani? Kwa nini? 16:13 Ufunuo. Kwa nini? Sikiliza Yohana anasemaje? Kwa nini tujaribu mafundisho yao na Biblia? Kwa nini? Hata wewe utakuwa mjinga ukiamini haraka. Lazima upime. Na unajua shetani anajua watu wasomaji Biblia, anajua. Shetani, saa hii ukitaka kujaza watu popote, kiwanja yote, ita watu wa mchezo, watajaa. Anza kuweka Biblia, wanaenda shughuli zao.
Sasa walikuwa wamejaa.
Moja, mimi naongea. Subiri. Kuna kitu shetani anajua.
Naam.
Shetani hana shughuli na wale watasoma hii Biblia, hana. Najua hao bwana wamenihepa. Na mimi nakwambia ukweli saa hii. Shetani anajua hii Biblia itamfunua hii. Si ngoja uone saa hii. Ngoja uone ile njia nitapitia. Alafu mtu aniulize swali na mimi ninakujibu kasi kasi kwa Biblia. Tunataka kupima roho ambazo ziko duniani. Unaona nani injili ya mwisho tunahubiri na faida, hatutupate faida. Wapi? Itoke wapi? Wewe, hii ni ya kujitolea Bwana. Wewe wacha. Twende, Biblia inasemaje?
Inasema hizi ndizo roho.
Nini?
Inasema
16:13 Ufunuo.
nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Zilizo zike shetani, Vatican, wale wanafanya sarakasi, manabii wako tu, nakuja hapo. Soma hiyo.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Rudia.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Rudia.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Rudia.
Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kuu ya nani? Kumbe shetani anakusanya hata saa hii anakusanya watu, zinaitwa roho tatu za uchafu na zinafanana na vyura.
Anakusanya watu kabisa,
Tabia ya chura ya kwanza ni kurukaruka ovyo bila mpangilio. Chura anataga mayai mengi na anayazalisha mara tena anazaa wewe, sijui kama umeona mahali chura wanataga mayai. Hizo ndizo roho ziko duniani. Chura kazi yake ni kujificha jificha. Kama saa hii chura ako wapi? Saa hii hibernation.
haonekani. Mteja huwezi sema.
Na kukinyesha dakika mbili mtaanza kusikia na huko na wako na sauti. Saa hii yako ni vile hatumuoni, wako huku hibernation. Hizo ndizo maroho ambazo ziko duniani. Na Biblia inasemaje? Hizi ndizo roho za mashetani.
Mashetani, ishara, ishara,
Zinafanya nini? Kwanza zinafanya nini? Nikuulize, shetani kati ya ukweli na ishara ni gani yako nayo?
ishara.
Anaweza kuwa na ukweli shetani?
Mteja.
Wewe unacheza na shetani. Shetani yana Yohana 8:44. Anza na hiyo.
Yohana 8:44.
Nikupimie hii maroho kabla Waislamu hawajafika. Twende hiyo.
Inasema 44,
Yohana 8:44 Yohana.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na nini? Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, wala hakusimama katika kweli, wala hakusimama katika kweli, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
wala rudia rudia rudia, maliza, rudia rudia, endelea.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ehe, use. Kwa nini? Rudia. Na kwa hiyo shetani hana ukweli.
Hana ukweli.
Nini yako nayo? Kama hana ukweli atakusanya watu na nini? Maana hana ukweli. Wewe, hakuna siku shetani atakusanya watu kwa ukweli, hakuna. Labda huwa unavuta bangi mbichi. Hakuna siku shetani atakusanya watu katika ukweli, hakuna. Hakuna. Wacha nikuonyeshe atafanyeje. Atatumia mbinu gani? Wafalme wa Pili 22:22. Sijaanza.
Roma
Ninajiandaa kuanza. Soma usikie.
inasema ya kwamba
Sikia, Mungu alimuuliza
Wafalme wa Kwanza.
22:22. Mungu
Na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Kwa hivyo shetani atakusanya aje watu? Ataondoka na kuwa wewe atakuwa pepo wa katika.
Na kuwa uongo kwa vinywa vya manabii wa uongo vinywa vya manabii.
Unaona? Kwa hiyo tunafaa kujaribu mafundisho ya ama.
Manabii.
Usikuwe mjinga kiasi hicho. Shetani aliapa atakuwa roho ya uongo katika midomo yao. Ndio naona lazima tupime ujumbe wanaotoa. Ndio anafanyaga miujiza na ishara. Kwanza ukienda mahali uone pastor anasema ako na mafuta ya upako, huyo ni mganga. Andiko la kwanza. Niliona mwingine anasema, ikiwa Roho wa Mungu ameniambia hapa kuna mama mmoja, huyo mama kwao nyumbani mzee wako amekuwa akikusumbua mama, nimejua aje? Ni Roho ameniambia. Wewe 18:10 Kumbukumbu la Torati, anza na hiyo. Au ni waganga wa kienyeji? Anza na hiyo, ukuje uvunje hoja. Nimetoa andiko, wewe ni mganga, na nitatoa andiko. Yesu ndiye aliona maisha ya wanadamu na shetani. Yesu na shetani ndio wako na hiyo uwezo. Nitakusomea saa hii. Ukisoma ndani ya Biblia, mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia huko na mwanaume na si mume wako. Alijua aje? Alijua aje? Wewe. Akamwambia enda uite mume wako. Kwani Yesu alienda kwake? Hapana. Akamwambia ninajua hata ule unakaa naye sasa si mume wako. Huyo ni nani? Si ni Yesu?
Naam.
Nani mwingine ako na hiyo kipawa? Nani mwingine? Acha nikuwekee vizuri uweze kuangalia kabla hujaenda kwa waganga. Soma Kumbukumbu la Torati 18 aya yake ni ya 10. Sikia hiyo.
Inasema
Ujitoe hapo kwa hiyo net. Ujitoe hapo. Twende.
asionekane kwake mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Au kati. Sikia. Akionekana Israeli anapigwa mawe. Twende.
Wala asionekane mtu atazamaye mbao,
Asionekane mtu anatazama bao.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Unaona mwingine anashika mikono ya watu, ati wewe utakuwa tajiri, mikono yako Mungu ananiambia niangalie. Mganga wa kienyeji. Endelea usikie.
Wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri, kubashiri
Rudia. Rudia. Asionekane mwenye. Hiyo ilikuwa ni tabia ya waganga peke yake.
kabisa
Walipigwa mawe wakafa. Nitakutabiria jioni ya leo, nataka nikubashirie mema. Mungu ameniambia maisha yako iko na shida. Nini? Tena najiita nabii. Sikiliza, ninatoa andiko lingine. Wakristo vita vyao si vya kimwili, si ni vya kiroho.
kabisa.
Natoa maandiko na kupiga nayo. Wewe ukikuja toa maandiko unipige nayo. Hiyo ndiyo vita yetu. Wacha nivunje. Mwalimu wangu.
Twende.
Moja moja Waebrania, wacha nitoe maandiko ya kuvunja.
Moja moja inasema
Kienda mahali leo usikie nabii wa Mungu anatabiri, toka haraka. Huyo ni mganga. Sikia, twende.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu alikuwa anasema na baba zetu zamani.
katika manabii kwa sehemu nyingi,
Alikuwa anatumia kina nani zamani?
manabii.
Huko zamani, si ndio?
Naam, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwanawe.
Na leo 2023. Rudia hapo.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
Amen. Na zamani alisema na watu kupitia nani?
manabii, mwana, manabii, mwana, manabii, mwana
Na leo zamani, leo zamani, leo. Ukiingia mahali kanisa unasikia nabii wetu anaenda kutabiri huko kwa waganga. Vunja hiyo. Umeingia kwa nyumba za waganga, ndio inamaliza Kenya saa hii. Kuja uone nabii atakutabiria nini? Leo Mungu anaongea na watu kupitia mwanawe, sawa?
kabisa.
Aje Waebrania 10:16, jenga hoja. Hatujaanza. Bado hatujaanza. Umeandika maandiko mangapi mpaka saa hii? Ni ngapi? Wewe umeandika ngapi? 15. Ameandika 15.
Na bado
Kitambo ifika saa 3 utakuwa umeandika 700. Endelea tu. Haya, soma.
inasema hii ni agano nitakalo agana nao.
Twende. Unasoma Waebrania 10:16.
10:16. Naam, hii ni agano
Twende. Ni 4:16. Ati Mungu anazungumza nasi leo kupitia mwana, si ni Yesu?
mwanawe kabisa,
Na zamani alisema na sisi kupitia nani?
manabii
Yaani nabii alikuwa anasikia kwa Mungu analetea Hiyo ni zamani.
watu.
Chani kutisha watu. Twende.
Basi na tukaribie kiti cha neema.
Basi. Hapana, tukaribie kanisa ya nabii.
Kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema wakati wa mahitaji.
Ili kwa ujasiri tupewe rehema wa kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunakaribia nini?
Kiti cha neema
Unakaribia kiti cha neema wapi? Ndio naona leo Kristo wa leo watu hawana imani. Mtu anaishi Dandora, anapanda gari anaenda town kwa nabii. Sasa wewe ni Mkristo wa aina gani? Hujasoma Biblia? Soma usikie.
inasema, basi msifanane na hao.
Nini? Msalipo. Hiyo ndio nataka 11 ama ni ngapi?
Oh, msalipo 6 mstari wake wa 6 inasema, wacha tuanzie 5.
Hiyo ndio nataka. Uingie kule ndani, twende. Nini? Soma hiyo.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika
Mnapoomba msiwe kama wanafiki. Wamesimama wapi? Wamesimama wapi?
masinagogini na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Maliza. Twende. Kuwa
Amina, amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
wame. Endelea.
Bali wewe usalipo,
Unapokaribia kiti cha neema na kusali.
ingia katika chumba chako cha ndani,
Hapana, ingia matatu ya namba 14 kutoka Kariobangi mpaka town.
ingia chumba chako cha ndani,
Hapana, ingia gari ya Kayole uende town kwa nabii.
ingia chumba chako cha ndani,
Hapana, wewe vaa miwani, soma vizuri, ingia gari matatu.
ingia chumba chako cha ndani,
Ingia Rembo Shuttle kama unakaa Kitengela, enda kwa nabii Manyuru town.
ingia chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako,
Kisha hapana, karibisha nabii, mtaomba na yeye.
funga mlango wako,
Hapana, lipa kwa nabii, lipa pesa, atakuombea.
funga mlango wa kwako.
Alafu ati hapana, soma vizuri, usali mbele ya nabii anakusikia.
Usali mbele ya baba yako, usali mbele ya baba yako, usali mbele ya baba yako.
Hapana, wewe angalia vizuri, sali mbele ya nabii, ulikuwa umemwambia unaenda kuomba na yeye.
Nabii mteja, mbele ya baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye ya sirini atakujaza.
Nini imeandikwa hapo? Alafu hata unaona kwa nini watu wamekosa imani na makanisa ya leo? Kwa sababu ya utapeli wa kiroho. Mtu anatoka Kariobangi, mwingine anatoka Kayole, ati wanakutana kwa nabii town. Nabii anakuja na tena, ukiona nabii anavaa nguo za huduma, huyo ni mganga. Namaanisha nini? Wacha nitoe andiko. Wacha nitoe andiko. Mwalimu wangu, tuendelee.
Tuko pamoja kabisa.
Angalia, watu wametapeliwa kiroho, si ndio?
Naam.
24:24 Mathayo. Za mafuta ya upako. Wacha ninakuja hapo saa hii. Nidhania ni kesho. Saa hii ndio ninaingia hiyo gia. Hii gari yangu ishatoka parking, weka mshipi safety belt, usianguke. Tunaanza safari.
Inasema
Ngoja, umeandika maandiko mangapi saa hii? Zimefika ngapi? Acha hesabu.
mpaka kwa
Tunaweka record. Umeandika ngapi? 19. Haya, tumetoa maandiko 19. Tunaendelea pole pole. Soma hiyo Mathayo 24:24. Piga hiyo ni ya 20, twende.
inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Nini? Na nani? Kisha wapate hata. Ishara ya kwanza ya kujua huyo si nabii ni mganga. Ishara ya kwanza ako na mafuta za upako, tena anakusomea Biblia na anasoma vibaya na amebeba kwa chupa, anauzia kwanza watu.
Ya kwanza
Ukiona nabii yoyote ama mtu yoyote anauza vitu vya Mungu, huyo ni mganga, tapeli. Kimbia haraka. Mathayo 18. Andika andiko la 21 hiyo. Piga hiyo.
La 20 hilo 18
Tutashirikiana na serikali kufunga makanisa ya uongo, tutashirikiana. Lakini tutumieni Biblia jameni. Ngapi wanakubaliana na mimi? Si tutumieni Biblia kufunga makanisa ya uongo, si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Tuwaite wote kwa meza, manabii wote kujeni.
Pale Uhuru Park
Kuja, na hiyo ni siku moja tunachagua wakae hapo. Wale wako na mafuta za upako wanauzaga, kaeni pande hii. Wale wa kutabiri, kaeni pande hii. Na tunatumia hii Biblia. Mwenye atapatikana anafanya vitu vyake. Gari ya askari imesimama hapo kando, Kamiti Maximum Prison Direct. Na hiyo kanisa inafungwa. Tunatumia hii Biblia. Hivyo ndiyo Kenya itanusurika, sio hii manjia wanapitia. Tunajua tunataka asome certificate. Certificate anaweza kuwa nayo na bado ni tapeli. Kwa hiyo tunatumia Biblia kuwapima. Tuko pamoja?
Kabisa.
Soma hiyo andiko usikie.
Inasema pozeni wagonjwa,
Sikia. Yesu alisema pozeni wagonjwa.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure.
Maliza. Twende. Kwa hivyo mumepata kwa Yesu bure. Kwa hivyo kanisa lolote linauza, hilo ni la shetani.
La shetani
Matapeli, unafaa kuhama haraka.
anafaa kuwa maximum prison.
Na hii ni mafuta ya upako, hii ni shilingi 200 na hii ni shilingi 500. Nini mnatisha watu?
Matendo ya Mitume 8:19. Andiko la pili ndilo hilo. Futa hiyo. Enda ufute hizo, tunatoa. Futa hizo. Sijue. Enda ufute. Na ukuje na OCS, mfute na huyo. Sasa siku moja
Mstari wa 9
soma kwanza tujue ni mchawi. Twende.
inasema na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi.
Nini? Nani? Nani huyo? Alikuwa anafanya nini?
Uchawi.
Kumbe haja hata acha ucha.
Hajaacha uchawi.
Sasa enda 19. Angalia vile wachawi wanafanyanga siku zote. Hawa ni wachawi, sikiliza.
Hata Simeoni huyo mchawi alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha
Alipoona nini? Akafanya nini? Mchawi huyo, yeye anatoa pesa akisema,
akisema, nipeni na mimi uwezo huu.
nipatieni hii karama ya Mungu, niuzieni. Kwa hivyo wachawi siku zote wanafikiria mambo ya Mungu Wachawi, hao ni wachawi.
Inauzwa,
Twende.
ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Afanye nini? Hawa ni wachawi hawa. Twende.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali,
Petro akamwambia mchawi. Kwa nini? Ehe. Kwa hivyo wachawi siku zote wanafikiria mambo ya Mungu inapatikana kwa pesa.
kwa pesa.
Kwa hiyo mkutano yoyote utaona watu wanauziwa mambo ya Mungu ni wachawi.
Wachawi kama Simeoni.
Hao ni wachawi. Nikupatie ingine. Sijaanza. Enda ufute hizo. Utafuta na raba gani? Kwa nini mmetapeliwa kiroho? Umeandika maandiko mangapi mpaka saa hii? 22. Tunaendelea polepole. Sikiliza. Mambo ya Mungu siyo ya kuuza. Na mahali utaenda usikie kuna chumvi ya upako inauzwa, sijui maji, sijui ukifika nyumbani chukua hii chumvi, weka kwa maji kidogo, rusha rusha kwa kateni, sijui nini, sijui ni mafuta, sijui hapana. Hapana, ulienda kwa waganga. Ulienda kwa waganga. Tunauliza Biblia. Hebu tuulize Yesu, mwalimu wangu.
Naam.
Tunauliza eh?
Naam.
Leo kuna watu wanauza mafuta kwa chupa, si ndio?
Kabisa.
Si ndio wanasema? Kwanza tuwasaidie, si ndio?
Kabisa.
Alafu ukuje ufute hizo. Soma Marko. Anzia Marko huko 6:7.
Marko 6:7.
Wajinga ndio waliwao.
Kabisa.
Marko, sikiliza hii.
6:7 inasema, akawaita wale thenashara,
Yesu akawaita wale 12.
akaanza kuwatuma wawili wawili,
Si hao ni mitume, si wanatumwa?
akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu chochote njiani.
Alafu Yesu akawakataza wewe wasichukue sana,
Inasema akawakataza wasichukue kitu cha
wasichukue chochote cha njia.
njiani, isipokuwa fimbo tu,
Endelea. Wakienda wawili wawili, kila mtu akuwe na fi.
fimbo, wala mkate wala mkoba,
Endelea. Wasibebe mkate, wasibebe handbag, si ndio?
naam, wala pesa za pindoni
Nini ingine? Kwa hivyo hawakuenda na pesa, hawakuenda na handbag, hawakuenda nayo.
na bagi.
Yesu alikataa, hata mkate hawakubeba.
Naam.
Soma.
Inaendelea kusema
Sikia.
inasema
Nini? Lakini
lakini wajifunge viatu.
wawe na viatu na kila mtu fimbo. Soma.
Akasema msivae kanzu mbili, moja viatu.
Yesu akawaambia. Kwa hiyo kila mtu awe na kanzu moja na fimbo na viatu. Kuna mtu alienda na handbag, kuna mtu alibeba pesa, kuna mtu alienda na bag, kuna mtu alienda na pesa.
Hapana, hapana, mteja, hapana.
Endelea.
Inasema na mahali popote watakapo wakaribisha nyinyi, wala kuwasikia
Nini? Mtakapo. Ehe. Ehe. Endelea.
mtokapo huko, yakunguteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu, kwa kuwa ushuhuda kwao.
Twende. Unaona wanaenda wawili wawili. Endelea.
Wakatoka wakahubiri
Wakatoka, kila mtu alikuwa na fimbo, kanzu moja moja na viatu.
na viatu kwamba watu watubu.
Wakatoka wakahubiri. Endelea.
Wakatoa pepo wengi,
Wakaenda wakitoa watu pepo wengi.
wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka watu mafuta, wakapaka watu mafuta.
Rudia. Rudia. Kuna mtu alienda na handbag?
Hapana, hapana,
Kuna mtu alienda na pesa? Hizo mafuta walibebea wapi ama walinunua na nini? Kama mafuta ni hizi chupa mnapewa hapa. Sema kimeumana.
kimeumana.
Haya, tupige hatua. Swali.
Hizo mafuta, kuna mtu alienda na handbag?
Hapana.
Kuna mtu alienda na pesa?
Na hapana.
Lakini walipaka watu nini?
Mafuta.
Hizo chupa walibebea wapi? Kama mafuta ni hii ya chupa, walibebea wapi? Nacheza na akili za watu. Mafuta ni nini? Enda Yohana wa kwanza sura yake ni ya pili. Natisha watu na majini umeweka kwa machupa. Unaona mtu anapakwa anaanza kupagawa. Na alikuwa tu sawa. Yohana wa kwanza 2:20, twende.
Inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu na mtakatifu, nanyi mnajua yote, nanyi mnajua nyote.
Sikia. Ati tumepakwa mafuta na nani? Endelea. Ah, si nabii. Si nabii ametupaka.
Hapana, mtakatifu.
Ni Mungu eh? 27.
27 inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake,
Sikia. Mafuta yale tulipata kwa nani?
kwa mtakatifu ni Mungu, yanakaa ndani yenu, ndani yetu,
Ambaye ni Mungu. Eh? Ati inakaa wapi? Kumbe mafuta ya ukweli inakaanga wapi?
ndani yetu, nje ya chupa, ndani ya chupa kabisa,
Na ya uongo inakaa wapi? Ndani ya chupa. Si ndio hizo? Hizo ni za uongo. Na niangalia. Usomaji Biblia? Mnaniangalia? Tumetoa maandiko mangapi mpaka sasa? Wewe secretary, zimefika ngapi? 25. Tunaendelea. Tujafika ya 4 mpaka usiku. Mafuta ya ukweli inakaa wapi?
Ndani yetu,
Na mafuta ya uongo inakaa wapi?
Ndani ya chupa.
Hizo ni za waganga matapeli. Endelea 28.
28 inasema, Inasema
Sikiliza. Mafuta ni nini? Ngoja kwanza. Si mitume walipaka watu mafuta?
kabisa, Hawakubeba.
Walibeba handbag. Kuna mtu alikuwa na pesa?
Hapana kabisa.
Na si walipaka watu mafuta? Mafuta ni nini? Wa kwanza kupakwa mafuta Agano Jipya nani? 10:38 Matendo ya Mitume. Soma hiyo. Mimi ningependa Rais Ruto atuite aseme kujeni mtusaidie kuondoa makanisa ya uongo. Ukirudi umepagawa. Ukishapagawa anasema pepo toka, toka. Sitoki. Tayari huko na mapepo. Sasa yeye ndiye ako na majini makubwa yanadai kuongea na majini yaliyo ndani ya watu. Atiangalia anaongelesha mashetani. Marko 3:30 soma 26. Hiyo ni andiko la 26. Tunaendelea.
Marko 3:26.
26. Sikiliza.
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake,
Kufanya nini? Shetani aliye ndani ya pasta ameenda kupigana na shetani aliye kwa chupa, watu wakapaka nyumbani, wamerudi wako na mashetani. Sasa anataka kuzitoa. Sikia.
akifitinika hawezi kusimama, bali huwa na kikomo.
Ehe. Na hivyo maliza.
Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
Ya. Kwa hivyo shetani hawezi kupiga shetani mwenzake.
kabisa.
Wataongea tu, maana watu wamejazana. Ndio waamini huyu ni nabii wa Mungu. Shetani ataongea na shetani, toka kidogo.
Next Sunday anarudi,
Toka kidogo. Akisha toka kidogo, unasikia oh, unajisikia aje? Nasikia niko sawa. I am delivered in the name of Jesus. Nini? Mnatuambia nini? Mnatuambia nini? Na ni wewe uliwapaka hiyo mafuta? Mnatuambia nini? Mnatuambia nini? Biblia inasemaje? Shetani hana kweli, lakini yako na uongo. Kama soma Wathesalonike wa pili 2:9 andiko la 28. Nikimwaga 50 nitameza mate. Kama tumwage 100 kwanza. We wapi Jairo? Vipi leo? Inakuwaje msomaji alikwenda wapi?
akifika utakunywa maji.
Haya, twende basi.
Inasema
Wathesalonike wa pili 2:9. Twende.
naye ni mtihani. Inasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake.
Sana, soma. Ni kiuliza Wakristo leo, wale wanafanya kama shetani wako wapi? Kila mtu anaangalia na meno nyinyi. Hata hamjui. Wako wapi? Si wao manabii wote si ni wazuri? Sasa wale wanafanya kama shetani wako wapi? Wako wapi? Where are they? Ama hii Biblia ilikuwa inasema mambo mengine. Soma hilo andiko.
Inasema inasema kwa uwezo wote.
Yule aya anza yule, kuna yule atakaye kuja duniani
Inasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
pamoja za na endelea
Inasema na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali ile kweli wapate kuokolewa.
endelea ya kwa nini kuipenda. Endelea. Subiri. Kwa nini watu watapotea?
Kwa sababu alikataa kweli.
Hawakupenda Biblia, shetani hana hiyo kweli. Ukamata hiyo. Kwa hiyo lazima upime kila miujiza, kila ishara, kila madai tunapima na Biblia.
Biblia
Isipotosha unga kwa hii Biblia, tapeli. Ndio maana Mungu alisema usikimbilie kuamini, hata wewe utakuwa mjinga. 13:1 Kumbukumbu la Torati, andiko la 29 hilo natoa. Sikia hiyo Kumbukumbu la Torati. Na usiandike tu andiko la 29, maana maandiko mengine natoa inasoma kama 4. Kwa hiyo zimepita hata 30 saa hii. Si ndio? Zimepita. Haya, soma usikie hiyo.
Inasema
Tunasoma 5 verses. Deuteronomy chapter 13 verse 1 to 5. Twende.
kukizuka katikati yako nabii
Akikuja town kama hapa Muthurwa, nabii.
au mwotaji wa ndoto,
Mungu amenionyesha, unajua nilikuwa na maono juu yako. Tena anaita kijana, kijana kuja. Mfano, acha tufanye mfano. Kuja mfano. Ama acha niite mwingine. Kuja. Mungu amenituma kwako. Mungu amenituma kwako. Si unaitwa James Kamau?
Ndio.
Nimejuaje? Alafu unaona watu huko wanaanza kusema, wacha nikupatie trick. Na mimi natumia Biblia. Ngoja, unaenda wapi?
Ngoja utabiriwe.
Si nabii amekuita. Na Kenya kuko na uhuru wa ibada. Tuambie mtu asiende mahali anataka. Sisi tunafundisha tu Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amina. Sasa huyu jamaa nimemuita eh. Na wewe si unaitwa kama nimejua aje?
Ndio.
Alafu anaanza kujigamba, nimejua aje? Kwani nawauliza, roho anagambisha. Roho. Hebu soma Mathayo, ngoja niwaambie kitu. Hebu enda Yohana 16. Roho wa Mungu huwa anatukuza mtu ama anatukuza Mungu? Nilijua aje? Hivi sana hii kitu. Hata nyinyi mmeona. Mmeona? Na powers ameona mpaka jina ya huyo mtu. Unajua mimi nimezaliwa kule kwetu ni Siaya. Nimesema kwetu ni wapi? Sisi tunatoka headquarter ya Legio Maria, wale wanaomba na mishumaa. Mimi najua hii vitu. Mimi najua. Ungeleta hiyo niongeange. Kitoi. Mimi najua, ngoja nikuonyeshe. Na ninatumia Biblia. Mimi natumia Biblia. Kwa hivyo usinishike. Mimi siongei mambo yangu, mimi naongea tu Biblia. Natoa andiko. Wacha maandiko itusaidie. Let the Bible be the foundation of truth and doctrine. Biblia. Tupigane na Biblia, si ndio? Lakini tusalamiane, tucheke pamoja, lakini tupigane na Biblia. Biblia, napigana na Biblia. Maandiko, barikiwa mtumishi. Sasa sikiliza, ulikuwa wapi kabla sijakuja? Mimi ndiyo nabii. Sasa ukisoma Yohana kumaliza, endelea.
Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia,
Hapana, ndio.
nitakayowapelekea kutoka kwa Baba.
Endelea.
Huyo Roho wa kweli
Maliza.
atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Endelea. Alafu ehe.
Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami.
Ehe. Asante. Kwa hiyo Roho atamshuhudia ye.
Yesu
Haya, rudi 16:13.
16:13 inasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
Endelea. Nani? Endelea. Alafu hata nena kwa shauri lake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ehe. Maliza. Ata. Asante.
Inaendelea kusema, yeye atanitukuza mimi, yeye atanitukuza mimi,
Maliza. Rudia. Hapana, yeye atamtukuza mhubiri mwenye ako kwa uwanja.
yeye atanitukuza mimi,
Hapana, Roho atakuwa anamtukuza mhubiri mwenye amefanya miujiza.
yeye atanitukuza mimi.
Unaona mtu anafanya kitu, unasikia anasema, mnaona? Wengine wanasema mimi si nabii, si mumeona? Si mumeona? Hapana. Wewe. Maana hiyo unaona huyu jamaa ukisoma ndani ya Biblia kwanza. Biblia kwanza, wanadamu walioko duniani, iwe ni mitume, iwe ni manabii. Ukisoma Waefeso 4, jenga hoja wewe. Waefeso 4:11. Waefeso 4 ngapi ile? Waefeso 4:12 ndio nataka.
4:12 inasema
Chap chap. Inasemaje?
4:12 wa Efeso
Wewe Waefeso.
Inasema ya kwamba
Ehe. Umechoka?
kwa kusudi la kuwakamilisha
Unaona, vipawa vya Mungu vimewekwa kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu.
watakatifu, hata kazi idumu, hata kazi ya huduma itendeke, itendeke, itendeke
Ifanye nini? Kazi ya huduma ifanyeje? Kazi ya huduma ifanyeje? Na hiyo ni kazi ya nani? Si ni ya Mungu.
kabisa.
Kwa hivyo Roho atamtukuza mwenye anatumia ama atamtukuza Mungu?
Atamtukuza Mungu
Kwanza anamtukuza Mungu, si mwanadamu. Hakuna mahali Roho anamtukuza mwanadamu, huwa anamtukuza Mungu, si ndio?
kabisa.
Sasa unaangalia kitu kama hicho, ukisoma ndani ya Biblia, ukirudi katika ngapi ile? Isaia 8:19.
Isaya 8:19
Isaya, sikia hiyo, sikia nini?
inasema, na wakati watakapokuambia
Wakati utasikia watu wanakuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo,
okay. Kuna watu wenye pepo eh?
naam,
Tutajua saa hii. Kuna watu huwa wanapenda kuambia tuende huko, na hawajui hao ni watu wenye pepo, hawana habari. Ndio nataka nikuonyeshe saa hii. Endelea.
na kwa wachawi,
Kumbe kuna watu wenye pepo na kuna wachawi.
wachawi viwili,
Hiyo ni vikundi ngapi? Hao watu wenye wako na mapepo si wachawi. Hawajitambui kama wachawi. Wachawi nao wanasema hao ni wachawi.
wachawi
Lakini kuna watu wako na mapepo inaitwa pepo za utambuzi. Pepo za utambuzi.
utambuzi.
Pepo za utambuzi ziko na watu. Nitakuonyesha saa hii. Maana shetani ndiye alikuwa na hicho kipawa. Mimi natoka huko Siaya, mahali wamejaa Legio Maria. Na nitakwambia vile wanafanya, alafu ndio ujue mtu ako na pepo wa uchambuzi. Utambuzi. Soma hiyo.
Inasema wachawi waliao kama ndege na kung'ong'ona.
Nini? Wachawi? Unasikia mtu anasema yes. Yes. Cha. Nabii analia.
Naam, anaomba
Nasikia nasikia roho imeshuka. Hapana. Hii inaitwa pepo ya utambuzi. Na ananong'ona kama ndege na kulia kama ndege.
kama ndege.
Toka haraka. Hakuna watu wa Mungu wanafanya vitu kama hivyo. Ati anaanza kutabiri, alafu nasikia amegeuza macho kidogo, anatoa masauti kama za paka. Kijana ulifika. Kijana alifika.
Namuona pia mimi.
Nafikiri sikuwa nimekuona sha.
Sijui mada ni gani.
Tulikuwa naweka mazingira sawa kidogo. Karibu. Najua leo kuna utapeli mkubwa katika masuala ya imani. Na wewe ni Muislamu, wewe unafahamu. Na hayo mambo yameathiri mpaka nchi ya Kenya. Na wewe ni mwalimu mkubwa. Ukichukua maiki hapa, jaribu kusaidia hawa watu. Sisi tunawasaidia, na wewe ni Muislamu. Na imani yako mimi ninaiheshimu. Kwa sababu hakuna vituko. Unajua Wakristo ndio wako na vituko nyingi kuliko hata Waislamu. Sasa weka hiyo stand tuanze. Hiyo mada nitaendelea nayo, tutaki kumpotezea time huyu mwalimu wa Kiislamu, maana amefika. Mada ya leo ni gani sha? Anasema tuchague, chagua mada. Haya. Dini. Kati ya Yesu na Muhammad nani ndiye atawafaidi watu eh? Oh, sawa. Sawa. Hawa ni matapeli. Soma Matendo ya Mitume 16. Weka hiyo nikuonyeshe. Kuna kasichana kadogo kalikuwa kanapatia watu faida kwa pepo ya uchambuzi. Alikuwa anarusha mapepo kwa manabii, alafu manabii anasema nimekuona, jina yako ni Michael Karanja. Amejuaje? Amejuaje? Amejua. Watu wanatoa pesa, watu wanatoa pesa. Matendo ya Mitume 16. Watu walikuwa wanatoa pesa. 16, kijakazi moja. Hiyo ndio andiko ya mwisho ninasoma, tutajenga hiyo mada jioni. Alafu tuingize mada ya leo. Bwana, mmempatia mada hii. Unaonaje?
Haya, kati ya Yesu na Muhammad ni nani alitumwa hii dunia kuwafaidi? Nani atafaidi watu leo tukimfuata Muhammad ama Yesu? Hiyo ndiyo mada iko hapa, imechacha kweli. Nafikiri walimu watatanguliza. Nani alitanguliza? Mimi sikuwa jana juzi. Holiday sikuwa hapa. Nani walitanguliza mada? Wewe?
Nafikiri sisi ndio tulianza.
Holiday mimi sikukuwa. Wewe ndio unaanza mada. Utuambie Muhammad ana faida gani tukimfuata leo? Tukufuate msikitini. Haya, chukua hii.
Asante, wacha niweke taratibu kwamba huyu ndugu yangu anaitwa Abdikarim, tunampenda tu, lakini kuna kitu moja nampendea huyu kijana, kijana mdogo sana. Yaani huyu kijana alitoka katika dini ya Kikristo akaenda Uislamu, lakini kile kinampendea mimi kwamba ameenda huko na sasa anajitegemea. Yaani huyu kijana mdogo ameenda huko akasoma dini mpaka anajitegemea, anafundisha. Lakini Wakristo wengi tu wamekolea katika dini ya Kikristo, lakini hata kusimama hapa ni balaa, mtihani. Iko ndio ninakupendea, lakini umepotea. Tarudi tu.
Peleke pole pole ndio.
Samahani, rafiki yetu tu tunampenda.
Tutambatiza.
Kwanza mimi nampenda huyu Abdikarim na ana utulivu, ana hasira mingi. Kwa hivyo unaona tunafanya naye mijadala kwa uzuri tu, lakini amekuja kwa kuchelewa. Wacha tu mkanyage kidogo. Tuko na lisali moja, maana saa 12 imesalia dakika 30. Sasa itabidi tuchukue dakika 20 20. 20 mingi, 15 15. Ameniambia 15 15, 10 10, 3 5 2. Sawa? Hiyo ni dakika ngapi? 15 15 30, 10 10, 50, 3 3 3 5. Hiyo ni 8 plus 2 11. Itakuwa sawa kabla ya adhana. Najua adhana unaitumainia sana, lakini sawa. Haya, amekubali kuanza dini, amekubali kuanza mjadala. Mada yenye kiwanjani, wacha nikuwekee kwa usawa, kati ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallama na Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee, nani ako na faida? Tumfuate Muhammadi ama tumfuate Yesu? Kama ni Muhammadi, basi hawa watu wote washahadie la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ndomo.
Kama ni Yesu, basi mbatizwe. Lakini wewe itabidi niweke maji moto, pilipili kidogo, ndio usirue itoka tena. Karibu, karibu sana. Unaweza fanya unaweza fanya ombi kidogo alafu uanze. Nitakuwekea dakika 16 imekutosha. Karibu sana. Kwanza acha nikusalimie leo, umekuwa ila tu hii kazo balaa. Haya, karibu. Unaona ukivaa hii koti aje? Uko nazo? Kesho vaa ukuje uniambie uko nazo vipi. Haya, karibu, karibu.
Asante sana. Jina lako ni nani hivi? Ramogi. Haya, asante sana bwana Ramogi. Japo hilo jina lina sound kama ile ngoma huwa inachezwa kule mahali watu wanakunywa pombe. Pia ni radio station inajiita Ramogi. Bila shaka ni identity ya kuonesha wewe umetoka pande ile ya UK, United Kisumu. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikitoa salamu hii jamani, assalamu alaikum, msinishangae, mnafaa kujibu wa alaikum salam, kwa sababu hizi ni salamu ambazo kwamba hata kwa Biblia zipo. Nataka kwanza niwaoneshe msije mkashangaa kwa nini huyu anasema assalamu alaikum. Na wengine hufikiria kwamba assalamu alaikum ni salamu za Waswahili ama Waislamu peke yao. Hii ni salamu ambayo kwamba watu wote wanafaa kusalimiana kwa hii salamu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatumia hii salamu kusalimiana. Hebu nisomee kitabu cha Yohana 20:19 inasemaje?
Nimefika.
Ehe.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi milangoni, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawa jioni. Endelea. Ilikuwa jioni, wanafunzi walikuwa wanaogopa Wayahudi. Kisha ikawaje?
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia,
Yesu akasimama katikati yao kama vile nimesimama katikati yenu hivi, akawaambia nini?
amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu. Kwa Kiarabu ni assalam alaikum, kwa Kizungu peace be upon you. Unanipata? So hizi ni salamu za kawaida, msione kwamba ni salamu za Kiislamu, lakini hata Yesu pia alikuwa anazitumia, lugha ndio tofauti. Alafu pia vile vile katika Qur'ani tukiangalia manabii wote walivyokuwa wanakujiwa na malaika, malaika alikuwa anatanguliza salamu hiyo, anawaambia amani ya Mungu iwe juu yako, kisha anafikisha ujumbe. Kwa hivyo hii ni salamu ya kawaida, msione haya. Kwanza mimi nashukuru kwanza kupata opportunity ya kuzungumza hapa, na mimi nafurahi kwamba ndugu zangu wa Kristo kibinadamu, lakini tunakutana pamoja, maana kuna watu wana imani ya kwamba Muislamu na Mkristo hawezi kaa pamoja wala hawawezi kuzungumza. Hiyo mambo si kweli. Waislamu na Wakristo sisi ni mandugu, tumezaliwa pamoja, sisi wote ni Wakenya hapa. Tofauti yetu ni kidogo sana ya imani, ndio maana tunakuja hapa ili tuweze kujua tofauti iko wapi, ndio tuweze kufuata njia iliyo sawa sawa. Maana Biblia inasema ya kwamba simameni katika njia panda, mkatangazie watu ya kwamba Mungu ni mmoja, muite watu wakuja katika njia iliyo sawa. Hivyo hivyo Qur'an pia inatuambia sisi Waislamu ya kwamba waiteni watu, simameni mwambie watu bwana Mungu ni mmoja. Na sisi wote, mimi naamini ya kwamba sisi wote tunaamini Mungu ni mmoja. Tofauti inakuja pale mnapoamini kwamba Yesu ndiye Mungu wenu, mnaamini kwamba Mungu anazaa, mnaamini huyo huyo Mungu alikufa, huyo huyo Mungu mnaamini kwanza ndio mtoto wa Mungu. Hiyo ndio tofauti inatokea, lakini mambo mengine yote sisi wote tunaamini Mungu ni mmoja. Sasa msomaji, naona umefika. Asante sana kwa kufika hapo. Kwanza Qur'ani 29:46, alafu nianze mada yangu. Na mada ya leo imesema vizuri kwamba kati ya Muhammad na Yesu. Hii ni mada mzuri sana kwa sababu kuna watu hawamjui Muhammad. Hawajui Muhammad ni nani. Hebu soma 29:46 Qur'ani inasema kitu gani, kisha niweze kuingia kwenye mada.
Inasema hivi 29:49 inasema hivi, bali hizi ni aya waziwazi.
Ehe. Ndio. Naam. Ehe. 29:46.
Inasema hivi wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Ndio. Mungu anasema katika Qur'ani, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
yaliyo namna gani? Ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa tukijadiliana na watu ambao kwamba si Waislamu, tunajadiliana ambayo ni mazuri, kama vile tunakuja hapa unazungumza matusi, tunaachana nayo, si hatupendi kutukanana. Endelea.
Inasema hivi inasema isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao, nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Ehe. Endelea. Ehe. Kwanza Mungu anatuambia Waislamu tuseme ya kwamba tunaamini yaliyoteremshwa kwetu ambayo ni Qur'ani,
na yaliyoteremshwa kwenu,
na iliyoteremshwa kwenu ambayo ni Injili, Taurati na Zaburi.
na Mungu wetu na Mungu wenu
Na Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wenu nyinyi wa Kristo, Mungu wetu ni mmoja sisi wote.
ni mmoja.
Kwa hivyo hakuna haja ya kulumbana. Mungu wetu ni mmoja. Kama mnakataa labda mniambie Yesu ndio Mungu wenu. Lakini mimi najua aliyetuumba sisi wote ni Mungu mmoja peke yake.
Ungesema hivyo hivyo, iko sawa,
Aliyetuumba sisi wote Mungu ni ngapi?
iko sawa.
Na Muhammad pia ukimfuata kama mtume, kumbe anajua kwamba Yesu alitumwa. Kesho atajisahau hapa aseme kwamba Yesu mwenyewe ndio Mungu. Hiyo ndio tatizo la wachungaji, huwa wanajisahau. Leo wanakuambia Yesu ametumwa na Mungu. Kama leo, sikizeni vizuri, leo atahubiri kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Hiyo ndio maandiko atatoa leo, kwamba Yesu alitumwa na Mungu na yeye ndio ukimfuata utapata uzima wa milele. Ndio maandiko watatoa hapa leo. Lakini kesho tukiweka mada ya Yesu ndio Mungu, watasema Yesu ndio anatumwa mitume wote. Watasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Hiyo ni kujisahau, huo mnajisahau. Yesu ni mtume wa Mungu. Sasa mimi naamini Yesu kwanza. Wacha nianze na Yesu. Yesu ni nani kwa Waislamu? Quran sura ya 3 aya 49 inakuambia Yesu ni nani. Inasemaje Quran?
3 inasema hivi, 49
49 Quran. Ehe. Ni mtume ambaye kwamba ni mtakatifu sana, alizaliwa bila baba na mama peke yake kwa miujiza, na huyu ni mtume ambaye kwamba hata tunavyozungumza saa hizi maalum. Wewe kama Muislamu unafaa mtume wa Mungu. Yeye alitumwa na Mungu sawa kwa wana wa Israeli. Je, Muhammad naye ni nani? Huyu Muhammad. Mimi naamini Yesu ni mtume wa Mungu na Muhammad pia ni nani? 29:48 Qur'ani, sikiliza kama haujawahi kupata chance ya kumjua Muhammad. Na mimi nakuhusieni jamani, msije mkaondoka duniani hamjampata huyu mtume, kwa sababu huyu ni mtume ambaye kwamba hata Yesu alimtabiri kwamba atakuja. Hiyo ni topic ambayo kwamba mkitaka tuweke hapa nitakufahamisheni moja baada ya nyingine. Muhammad je, alitabiriwa na Yesu ama hakutabiriwa? 29:48 nasemaje?
inasema hivi, na hukuwa mwenye kusoma kitabu chochote.
Sorry, samahani, 48:29. Vice versa, samahani sana.
48
48:29 Qur'an inasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari.
inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Kwamba Qur'ani inasema vizuri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba hamjui. Hiyo ni Qur'an. Huyu ni mtume wa Mungu japo kuna watu wanamkataa. Mchungaji akija hapa atasema huyu si mtume. Lakini maandiko iko wazi inasema ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kuongeza zaidi, yeye ni Mungu, alitumwa na Mungu wapi? Ama alitumwa kwa Waarabu peke yao? Alafu kuna watu wanajiuliza kama Muhammad alitumwa kwa watu wote, kwa nini alipewa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu? Hiyo yote nitaeleza leo kwa sababu kuna watu hawaelewi jambo hili. Kwa nini Muhammad mwambie Nabii Muhammad, nasi hatukukutuma wewe Nabii Muhammad
ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Nabii Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Ehe, sema,
Sema sikuletewa wahi
yani manake si kuletewa ufunuo mimi Muhammad.
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Kumbe Muhammad alikuwa anahubiri Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Kwa hiyo Mungu wa Muhammad ni moja, sawa? Na Yesu pia vile alivyokuja alikuwa anahubiri kwamba Mungu ni mmoja. Ama kama Yesu alikataa habari hizo, mimi namkubali Yesu alihubiri Mungu ni mmoja.
Na Muhammad pia alikuwa anahubiri Mungu ni mmoja, na hao wote walikuwa mitume wa Mungu. Maelezo hiyo aya hapo chini naomba unisomee tafadhali. Kuna mtu hapo.
Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Ehe. Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake.
Muhammad SAW
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwa hivyo huyu peke yake ndiye alitumwa kwa watu wote. Unanipata? Kwa hivyo Yesu pia vile vile alitumwa, lakini Mungu alimtuma kwa wana wa Israeli peke yao. 24 15:24 kitabu cha Mathayo. Sikiliza, Yesu ni mtume wa Mungu, lakini alitumwa kwa watu fulani. Yeye alitumwa kwa wana wa Israeli, lakini Muhammad ametumwa kwa watu wote. Maana Yesu katika wanafunzi wake 12 hakuwahi chagua mtu amekuwa ametoka Kenya. Na katika wale wana wa Israeli wote hakuna mtu mweusi, wote ni weupe. Sasa ili wewe umfuate mtume ambaye kwamba ni wako wewe, ndio huyu hapa ambaye kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote. 15:24 inasemaje?
Inasema hivi, akajibu akasema,
Ehe. Akasemaje? Kwanza anzia juu, anzia pale 21.
21, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndio. Endelea.
Inatazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea
Ehe. Kuna mwanamke Mkananayo alimfuata Yesu, akafanyaje? Ehe.
akampasia sauti yake akisema,
Kuna mwanamke alimwona Yesu anapita hivi bwana, akaona bwana, hapa sasa nimepata opportunity, lazima nimuongeleshe. Ehe.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Akamwambia Yesu, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Endelea.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ehe.
Wala yeye hakumjibu neno.
Endelea.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba,
Yaani Yesu aliposikia mwanamke anamuita akimwambia amponye binti yake, akanyamaza kwanza, akaendelea na safari yake. Wanafunzi wakamwendea Yesu.
hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Kwa ajili hiyo baadaye Yesu akamponya huyu mama kwa sababu anahitaji na yeye ni mtume wa Mungu, hawezi mneglect, akamponya. Lakini Yesu anasema injili yake ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, 10:5 kitabu cha Mathayo hicho hicho. Ndio maana akiwatuma wanafunzi wake sasa. Yesu akituma wanafunzi wake, je, alikuwa anawatuma wapi? Anawaambia waende wahubirie dunia mzima ama aliwatuma wapi? 10:5 kitabu cha Mathayo.
Hao thenashara Yesu aliwatuma
Hao thenashara manake ni 12. Hao thenashara Yesu aliwatuma
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
akawaagiza akisemaje? Yesu anawaambia katika njia yoyote ambayo kwamba ni ya mataifa msiende.
wala katika mjini njia kuwaendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Kwa
Tusilimu. Unajua ukituambia tusilimu, si tuwasilimu tu.